Mwanangu, lakini mimi nilikuwa nakushauri tu uachane naye. Lomi hakufai. Kwanza uendani naye mwanangu.
Nimekuita hapa nikuulize kwa juu ya upuuzi uliokuwa ukifanya au unaoendelea baina ya wewe na rafiki yako Sawa.
Ni kweli sawa, lakini mimi mbona kila kitu nimeshakiweka wazi kwa mwenyekiti. Dada, mimi nimediriki kuchukua simu yangu na kuweka vocha ya mimi ndio nimemtafuta mwenyekiti, mimi mwenyewe nimemtafuta mwenyekiti.
Tena nisikilize, tena nisikilize kwa umakini mdogo wangu Mtiga. Hivi unajua madhara ya kumficha mhalifu? Unajua madhara ya kumficha mbakaji? Au unajitoa ufahamu tu? Hivyo wewe ukienda jela mimi nitakuwa mgeni wa nani? Najua hili kali linalowaka. Unafahamu mimi mazingira yangu. Unafahamu jinsi tunavyoishi. Mara ngapi nakufuata kwako mimi kuja kukuomba hela, chochote kitu nipate. Sijui unatambua hilo?
Ni kweli dada, mimi hilo nalijua, na ndio maana mimi nikachukua uamuzi huo wa kutoa taarifa serikali za mitaa.
Tena nakuomba uende ukamtoe. Tena kamtoe sasa hivi. Unanijua juu ya upole wangu nikikasirika ninavyobadilika. Toka!
Njia panda, njia panda, ah, njia panda, njia panda, ah, njia panda, njia panda, mwenzenu nimebaki njia panda, hata mbele sioni njia panda, nilimpa moyo njia panda, kaniacha peke yangu njia panda.
Sasa hivi
Salama. Mbona uko hivyo?
mtihani tu kaka.
Mbona viatu umeshika mkononi?
Yaani nilikutana na vijana huko sasa, yaani walikuwa wanataka kutufanyia uhalifu, wanataka kutuibia. Mimi nilikuwa na shida, nilikuwa naomba nisaidie,
Usaidie.
nilikuwa naomba maji.
Bikabi. Bikabi. Huko ulikotoka kwema kweli?
Nilikuwa nataka
Alikuwa anaomba maji ya kunywa.
Haya.
Karibu kae usubirie maji.
Asante.
Viatu mbona viko mkononi? Alafu inaonekana wewe ni mgeni kwenye mtaa huu eh?
Mimi mtaa wa hapa nyuma hapa. Sasa kuna vijana walitokea wakawa wanataka kutufanyia sisi uhalifu, kutuibia. Sasa yani ni changamoto tu. Asante. Asante. Asante.
Mbona maji unayanywa hivyo? Wewe umekula kwanza?
Kaka, kusema kweli, yani heka heka imeanza toka jana mpaka leo sijatia chochote katika.
Mpe chakula ale huyu.
Karibu upite ndani.
Mimi.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia.
Muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila, nyumbani unategemewa. Oh, dunia tamara bovu na sasa lishaungua, na walimwengu wa sasa wapo kijua mvua. Mjipe moyo, amini.
Ah, ah, ah. Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali.
Karibu, karibu mamangu.
Hey, yendo mgawa tonge la riziki,
Karibu sana.
Mwenyekiti,
amekufuta unyonge na hizo ziki, japo
Ndio.
mimi nimekuja hapa kutoa mashtaka.
amekutenga,
Nimefanyiwa kitendo cha unyanyasaji wa kijinsia,
wanakuita chizi,
yaani nimebakwa, na aliyenifanyia hicho kitendo nimepanga naye nyumba moja,
usitubi, ongeza tu bidii usikate tamaa.
anaitwa Sao.
Sawa. Sawa, huyu unamjua mimi?
Ndiyo.
Sawa mama. Pole sana. Mimi nitakusaidia. Nitakupa barua uende polisi, wao watajua wanakusaidiaje. Sawa mamangu? Asante.
Ado, ado, ado. Ado, ado, ado. Ah, ado, ado, ado.
Huyu Sau, hii kawaida wazazi wake na wafahamu hawana hii tabia mbovu mbovu. Nakuaje hawa vijana sasa hivi? Hii hapa mamangu, pole sana, ila nahakikisha tashirikiana na wewe bega kwa bega kuhakikisha nakusaidia kwa hiyo.
Nitashukuru sana.
Wala usijali mamangu, umekuja katika mikono ya serikali, nami kama serikali niko tayari kukusaidia juu ya hilo. Pole sana mamangu, pole sana kwa waliokukuta. Mimi nawe tutashirikiana bega kwa bega kukomesha hivi vitendo.
Sawa, nimekuelewa.
Karibu sana.
Sana.
Pole sana mamangu.
Niambie mwanangu, yapi yalokusibu na nakupelekea mpaka ukawa unakimbia kimbia hivyo? Nini tatizo baba?
Mama, kinachonifanya mimi nakuwa hivi ni baada ya vijana kuvamia nyumbani kwetu. Hao vijana walifanya uhalifu na baadhi ya nyumbani watu wengi wamepoteza uhai.
Na mimi kwa bahati ndo nikaporonyoka na kupata upenyo na kukimbia, na namshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapo kupata hifadhi.
Du, pole sana mwanangu. Sasa lengo lao wavamizi ni nini na mpaka inapelekea kuua watu wote kama hao, na wewe kukufukuzia ili wakuue?
Labda nirudie tu hapo. Nilikwambia kwamba lile ni kundi la vijana liliweza kuvamia nyumbani na kufanya huo uhalifu. Sababu nini mimi sijui. Wanataka nini sielewi chochote. Ninachojua mimi tumevamiwa nyumbani na baadhi ya watu pale nyumbani kama familia ambayo mimi naishi nayo. Nimeweza kupoteza uhai. Na mimi ndo nikaanza kukimbia. Kwa bahati pia namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufika sehemu hii na kupata hifadhi.
Pole sana mwanangu. Usilie. Usiwe na majonzi. Mungu bado yupo.
Hayo unayosema ni mazuri mama. Lakini ni mfano kwamba mtu yuko kwenye jua alafu anasimuliwa uzuri wa kivuli. Mimi ninaungua. Ninaumia. Wale walopoteza maisha pale nyumbani ni wazazi wangu, ni ndugu zangu. Na mimi sijui hatima yake ni nini leo.
Kweli mwanangu, kusahau kwa haraka haraka ni vigumu. Ila tu kitu ninachokusihi, inabidi umshukuru Mungu. Mungu ana makusudi na wewe. Mpaka hapo ulipofika ni jambo la kumshukuru Mungu. Sasa mimi nataka kukwambia hivi. Hapa umeshafika nyumbani. Kaa kwa amani, upafanye kama nyumbani kwenu. Na mimi nitakaa na wenye nyumba nizungumze nao ili wakupe hifadhi. Utakapokaa hapa mwanangu, tutakuwa tunasaidizana kazi ndogo ndogo za hapa na pale, maisha yanaendelea. Lakini sio kukaa mwanangu unakunja sura, unakaa unalia, una mawazo. Sometimes mawazo mwanangu yanazeesha. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Sijui umenielewa baba.
Mama,
Naam.
huyu mgeni wetu wa leo umepata bahati ya kuzungumza naye?
Ndiyo mwanangu, nimeongea naye. Tena nimezungumza naye kwa kina hasa kwa matatizo yaliyomfika. Tena ana matatizo makubwa yaliyoisibu mpaka familia yake na mpaka ikapelekea familia yake kupoteza maisha. Baba yake, mama yake, wadogo zake. Yaani katika familia kabaki yeye peke yake.
Hili ni jambo la kusikitisha kwa kweli. Yaani kumbe watu wanapitia changamoto mtaani huko eh?
Baba.
Ehe. Ikawaje?
Alivyosema yeye kwao wamevamiwa na genge la wahuni na mpaka ikapelekea familia yake kupoteza maisha. Sasa mwanangu Kevi, nilikuwa na ombi moja kwako au kwenu. Nilikuwa naomba mwanangu uje uongee na Romi pamoja na wewe, mkae mzungumze na kaka yako kwamba huyu kijana naomba tumpatie nafasi ya kukaa hapa.
Sawa. Sio jambo baya mama. Lakini Mimi siwezi kufanya maamuzi peke yangu. Aliyakuwa sisi tuko hawa, tuko wawili. Kwa lazima niongee na ndugu yangu. Kama atalizia atabaki humu ndani, lakini mimi nitampatia msaada kwa siku ya leo. Atalala hapa usiku huu, kesho asubuhi atajua wapi kwa kwenda. Kama ikitokea bahati ndugu yangu nikiongea naye akamkubalia, hiyo itakuwa nafuu kwake. Kama atagoma, mimi nitakuwa sina msaada naye tena, itabidi tu aende akatafute msaada mwingine.
Basi nashukuru mwanangu kama umenielewa, ila tu nakusisitiza, kaa na ndugu yako kwa makini, kwa kina kuhusu huyu kijana, tumpatie hifadhi. Atakapokaa hapa mwanangu atatusaidia kazi ndogo ndogo za hapa, kufyeka maua, kumwagilia maua, kuwapa kuku chakula. Ni kazi ndogo ndogo zinamfaa zile.
Mama, mbona kama unamwombea sana msaada? Kuna kitu gani katika?
Basi haina shida.
Wala lina shida. Basi acha mimi niangalie zangu TV,